Karibu tena kwenye msimu mpya wa burudani za ushindani na fursa za kibiashara. Hii ni Masoko Cup 2025, mashindano makubwa ya mpira wa miguu yanayokutanisha wachezaji wenye vipaji vikubwa, timu bora kutoka kila kona ya masoko makubwa jijini Dar es Salaam na maelfu ya mashabiki wanaopenda kandanda safi. Tunakualika kama mdau, mfanyabiashara ama kampuni kushirikiana nasi msimu huu kwa kupata nafasi ya kupekee kutangaza nasi huduma zako na bidhaa zako kupitia jukwaa hili kubwa la Masoko Cup 2025. Jukwaa hili lina maelfu ya familia na wapenzi wa michezo. Kupitia kampuni yako, chapa yako itaonekana kwenye kila jezi za wachezaji, mabango ya uwanjani, mitandao ya kijamii, radio pamoja na TV, na pia matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja mbalimbali. Inakupa nafasi ya kufikia wateja wengi kwa wakati mmoja na kwa njia ya burudani. Karibu kutangaza nasi msimu huu wa Masoko Cup. Masoko Cup si tu mashindano, bali ni harakati za kuibua vipaji, kuunganisha jamii na kuleta maendeleo ya ukweli kupitia michezo. Karibu kutangaza nasi, tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, niko Black 6 Buguruni. Nimekuja kukabidhi hizi ndo silaha za kushiriki Masoko Cup 2025. Uzi nimeuleta Black 6 na hichi ndo kijiwe cha Black 6 wenyewe. Watu wenye pesa, ukigeuka kushoto kulia ni mali tu. Mali, mambo vipi?
Bwana safi, mzima kabisa.
Kama kawaida.
Safi kabisa, leti habari.
Bana, msimu wa Masoko Cup ndo tumekuja hivyo, tumekuja kukuletea mali. Tukutane uwanjani. Unaniambiaje?
Bwana mimi nafurahi na kwa sababu burudani ya Black Six mlikuwa mmeikosa muda mrefu. Sasa nataka kuja kuonyesha mjue Black Six ni nani na Black Six ni watu wa aina gani au wanacheza mpira wa aina gani. Hichi kitu nataka kuleta burudani ambayo mmeikosa kwa muda. Sasa nakuleteni mje muione.
Tumetoka Buguruni sokoni, wamesema kwenye msimu huu hata msiongee, maana lazima wafanye yao.
Unajua kila mwanadamu ana msemo wake. Lakini kwa sababu nawaheshimu sokoni kwa sababu ni ndugu zangu, lakini wanajua Black Six ni nani na Black Six ni kitovu Buguruni. Wote wanaokuja, lakini Black Six ni kitovu.
Bana, mimi sina muda sana, ngoja nizungumze na Mali. Aisee, mzee vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Mpira upo hapa?
Hapa ndo kitovu cha soka.
Kina Mpanzu kibao.
Yaani hapa ndo kiboko yao. Yaani hao wote hao ukiwauliza huko wenyewe lazima wakwambie pale ndo nyumbani yani.
Mwalimu, unaniambiaje msimu huu?
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu ni vitu vyetu. Sisi hatutafuti timu, si timu tunayo. Yaani timu tunayo.
Yeye mtafuti timu?
Timu tunayo.
Kazi mnaijua.
Na kazi tunaijua. Sisi hatuendi kumfuata sijui nani, sijui tuna vijana kufanya nao kazi. Kwa hiyo hilo halina shaka.
Mzee wangu wa Red vipi bana? Wetu Bana, jezi imekaa imekuwa timilifu njano na nyekundu.
Kama kawa. Imependeza kutoka nini hapa, unajua tuko pande mbili, lakini kwa hiyo hapa hivi nimekubali kwa sababu juu hivi chini hivi sio mbaya yani. Tunasongesha.
Bana, tano hii hapo. Mkabidhi uzi huo. Mzee wetu vipi?
Babu kubwa
Bana, msimu huu vipi?
Msimu kama ulivyo kama kawaida tu. Sisi tutapambania tu soka nyumbani kwake hapa. Ya kabisa. Haina
Mimi ngoja nimalize na mzee wa timu bana. Tunashiriki Masoko Cup 2025. Timu ipo hapa?
Hapa kama Brazil.
Hapa kama Brazil.
Kizazi na kizazi hapa mpira tu.
Mwenyekiti vipi?
Safi kabisa.
Mpira upo?
Wa kutosha.
Kamera ile pale.
Wa kutosha mpira.
Sio akasema unaogopa.
Hamna kumuogopa.
Uzi huu hapa.
Tumejipanga.
Tumekuletea kamili.
Tupo kamili. Usiwe na wasiwasi.
Tunakutana uwanjani.
Bila shaka.
Bana, kutoka soko la Buguruni Black 6 bila maliza, tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Karibu tena Masoko Cup, hapa ni soko la Shekilango. Bana, nimeambiwa Shekilango ana vibe ya kutosha. Leo tumekuja kutoa jezi kwa ajili ya msimu wa Masoko Cup 2025. Mwenyekiti, sogea hivi tuongee. Bana, nimekuletea uzi.
Nimeuona.
Uzi wenyewe.
Na nimeuona mwandishi wa habari, nashukuru sana kwa kutuunganisha na sisi safari hii kushiriki tena kwenye Masoko Cup. Nakushukuru sana.
Vijana hapo, timu ipo.
Mwaka jana kidogo tulikuwa tumeandaa timu. Tulipeleka huko kidogo, tuliwapeleka watu wa Iringa katika mlima Kitonga. Kumbe wenzangu niwapeleka kawa na kunya Ulanzi bwana. Nikajua napiga mazoezi kumbe nakunya Ulanzi.
Kazi wakashindwa.
Tumehamisha timu. Tumehamisha timu, tumepeleka Zanzibar.
Sasa hivi timu iko Zanzibar.
Iko Zanzibar. Kwa hiyo nadhani safari hii tutafanya mambo mazuri na tumejiandaa vizuri sana.
Bana, kuna yule mali Bwana George, njoo tuongee vipi?
Bana, fresh blaza.
Mwenyekiti anasema mmejiandaa na timu ipo Zanzibar.
Hiyo ni kweli kabisa, timu iko Zanzibar.
Kwa hiyo tunashindana vizuri mwaka huu.
Sasa hivi tuko vizuri kabisa. Mwaka huu kikosi nakuja kikosi cha dhahabu.
Kikosi
cha dhahabu.
Kikosi cha fainali, yani cha dhahabu na cha fainali.
Wasije akatuletea matokeo ya Arsenali. Oya brother, vipi?
Kama kawaida.
Sogea mwanangu, vipi?
Nimesogea. Sema nini?
Naona umatemate.
Umatemate huu ndo tunachanga mambo yetu. Unajua timu yetu ni kubwa. Timu yetu haina masiala masiala.
Wewe lazima mpunga.
Yaani sisi hatuna masiala. Sema ndo kama nilivyokuambia siku ile. Kama tujaletewa mambo kama yale, mbona ile ile?
Ile ile.
Ile ile.
Okay, baridi hii hapa. Mzee wangu wewe njoo bana, njoo bana. Hii sura ikionekana tu kuna baadhi ya timu wanakumbuka jambo.
Wananijua vizuri, wananifahamu vizuri. Wote wananiangalia, wananifahamu vizuri.
Bana, kuna kipindi ulishai kung'ata kuku shingo na mdomo.
Sio kung'ata, yani kuchinja.
Ile umechinja.
Hatari sana, hatari sana. Balaa.
Mwaka huu inakuwaje?
Yaani mwaka huu yani wataisoma yani. Mwaka huu wataisoma yani zaidi ya vile. Zaidi ya vile. Mwaka huu sasa nataka nichinje ng'ombe. Ng'ombe kwa mdomo. Nataka nichinje ng'ombe kwa mdomo mwaka huu.
Ng'ombe anachinja kwa mdomo.
Ng'ombe anachinja kwa mdomo. Njoni muangalie live hapo. Ng'ombe kwa mdomo. Sio poa.
Mambo kwa ushahidi.
Sio poa. Hatari. Yaani hapa mwaka huu afe Mkwavi, afe Mluguru, afe Mzalamo. Atoke mtu.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 tarehe 10 kuna mechi ya ufunguzi kati ya Buguruni pamoja na Mbagala rangi tatu. Mimi nimetoka hapa Shekilango, tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Niko soko la Tandale sasa hivi. Nafikiri unaona soko kubwa la Tandale. Huu ni msimu wa Masoko Cup 2025. Tumeleta vifaa vya kushiriki msimu huu na unaona jezi tumekabidhi, socks pamoja na mipira ili kushiriki Masoko Cup vizuri bila noma. Bana wazee, nimetoka masoko mengine mmepigwa sana mikwara. Yaani swala la kutoboa nyie limeonekana kama swala gumu. Sasa sijajua mtatambiaje. Nianze na nani hapa kuzungumza? Nani naanza naye? Mzee, shikamoo.
Barabara leo safi kabisa, mambo yanaenda vizuri.
Uko salama? Mambo yanaendaje? Bana, msimu huu wa Masoko Cup nimekuletea jezi mapema sana. Unaniambiaje? Watu wanasema hamwezi kazi hizi.
Hao maneno tu, wala sikusumbue sana.
Usinisumbue.
Tandale ndio chimbuko la wana vipaji hasa kwa soka na hata wanamuziki kina Diamond unaona, kina Golota Kaniki, yaani 90% wachezaji mpira wote unaona Tandale ni chimbuko la vipaji, sio mpira tu, kuimba kila kitu.
Wote Tandale. Kila kitu. Bana, shukran sana. Oya Maalim, vipi?
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Mambo ni aje?
Vipi? Safi bwana, mambo mengine vipi?
Naona umekaa hiyo socks umeshika hiyo.
Hii socks bwana golikipa yetu.
Na tayari ushakula uzi mapema.
Maana yake yani kama uliotea kwetu uzi mwekundu. Ulijuaje?
Sema
Kama uliotea kwetu uzi mwekundu ulijuaje?
ile Masoko Cup jezi jezi tu.
Ndio maana yake.
Ile tumekuelewa.
Sawa.
Ashe, wazee. Salama.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bana, uzi unauonaje?
Huo mzee ni uko fiti kabisa. Uko wenyewe na katika soko letu la Tandale hapa hakuna shida.
Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Kwanza hapa ni mfano ambao wa tipu zilizopita kulikuwa kuna Tandale Sports. Kwanza moja mimi nilikuwa ni katibu wa Tandale Sports. Tulichukua kombe la kifa na liko wilayani huko.
Kwa hiyo hapa mnachukua tena mwaka.
Na hii tunachukua vile vile.
Bana mkuu, hebu sogea hivi tumalize hii bana. Mara ya kwanza tunafanya mahojiano uliniambia Black Six wale ni wahalifu kwa sababu Dar es Salaam hamna miti.
Safi kabisa. Kwanza niseme karibuni. Hapa mnapowaona hapa Tandale, kila mtu anacheza namba zote. Yaani akiumia yote anaingia, yote unayemuona nje kama ni wa Tandale akiingia mpira ni ule ule.
Kama ni beki anaingia.
Yaani yote atakayeingia namba yote anacheza. Awe kipa namba 6 hapo. Yaani yeyote unayemuona hapa wote wanajua kucheza mpira. Kwa hiyo tunasema mpira wa Tandale Market utakuwa ni burudani. Kwanza ni watulivu, hakuna mwenye vurugu, ukifungwa umefungwa, hakuna ngumi wala kurusha mchanga. Kwa hiyo Tandale ni amani. Uliyoiona Tandale ya miaka iliyopita, hii ni Tandale mpya kama unavyoona na mambo mapya. Yaani amani, mpira safi.
Bana, kutoka Tandale sogea kidogo. Unasemaje mali?
Bwana, habari yako bwana?
Mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu bwana.
Shwari?
Ah, safi bwana.
Umevaa kanzu ya bei ghali sana.
Kanzu ya ghali sana. Hii inaashiria ushindi kwa Tandale. Kwanza mimi nikwambie ndugu yangu, mwaka 2023 tunaenda kuangalia mashindano. 2024 tumeenda kushiriki. 2025 tutakwenda kushindana. Masoko ya gorofa Dar es Salaam ni Tandale na Kariakoo. Nataka nikuhakikishie ubingwa wa sherehe tunakufanyia gorofani juu. 2025 tunakwenda kubeba kikombe. Tumejiandaa, tumejipanga.
Hatutomwangusha rais wetu aliyetujengea miundombinu hii. Tunakwenda kumfurahisha rais wetu na kutangaza soko letu. Asanteni sana.
Bana, kutoka soko la Tandale, hawa ni watu wangu, tumetoka kuwakabidhi jezi uzi. Bana, hii ni ramani. Aha. Bana, nafikiri unaona kinachoendelea hapa. Nyanyua juu sura ionekane, soko la Tandale. Mimi niseme nini? Nimeshakabidhi uzi wangu. Mimi nasepa, tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.